Nimejaribu kutafuta namna ya kuwasiliana na management ya Anjella, kwa bahati mbaya sijafanikiwa, kwa sababu ushirikiano kwa mtu ambaye mimi nilikuwa nafahamu ni meneja wa Anjella amenithibitishia kwamba hafanyi kazi na Anjella. So nikaona direct kabisa nimpigie Anjella aniambie kwanza huu mchongo ulianza vipi.
Mimi mwenyewe yani nimekuta pale, yani nimekuta kwamba mimi nilikuwa nimechelewa interview, kwa hiyo Diva akawa amesema kwamba kama naweza nikampigia Zuu alafu nimueleze hilo jambo. Yeye mwenyewe anasema tu kwamba amepata wazo pale pale. Kwa hiyo ni jambo ambalo halikupangwa, mimi mwenyewe sikulifahamu.
So sema kuna baadhi ya watu wanasema, lakini maneno ya watu, na wanahisi kwamba ule mchongo ulikuwa ni planned, ndio maana ukawekwa pale, sababu wakati wanapigiwa simu pia alisikika Diamond kwa mbali. So watu wanaenda mbali, wanasema labda ilikuwa ni namna ambavyo wanataka kujisafisha, wako sawa na kila mtu. Na baadhi ya watu wamesema ni kama udhalilishaji. So kwa nini kama msaada ulikuwa unaweza kufanyika ufanyike kwenye kipindi live redioni? Upande wako umeichukulia vipi?
Watu wana maneno, hawezi kuwazuia waongee. Lakini ile jambo lilitokea ni pale, sidhani kama ilikuwa plan, sababu jinsi lilivyotokea, sababu ni mimi kuchelewa.
No.
Nikamuuliza kwamba nakaa mbali, akasema unaweza kupigia Zuu, anaweza akakununulia gari, huwezi jua, inaweza kuwa siku yako leo. Tukajaribu na jambo likaenda.
So na kwenye mazungumzo ya jana ilisemekana ni leo ndio utalipata gari lako. Mipango ya kuipata iko vipi au uko nalo tayari mpaka saa hii?
Hapana, nitapigiwa simu, lakini nimeambiwa ni mchana huu natakabidhiwa.
Sawa sawa. Kabla ya kuongea na wewe nijaribu kumtafuta Chinedumo ambaye ni meneja wa Kontawa na last time alikuwa ni meneja wako. Kitu alichoniambia ni sahihi.
Nani?
Chinedumo, jamaa ambaye ni meneja wa Kontawa na last time alikuwa ndio anasimama kama meneja wako.
Okay.
Baada ya kuongea naye akaniambia sahihi hamfanyi kazi. Mpaka mimi naongea naye nilikuwa najua ni meneja wako. Hii ni miongoni mwa issue ambayo imesababisha wewe na yeye msifanye kazi, au ni kitu gani ambacho kimesababisha nyinyi mmepishana mpaka sasa hivi hamfanyi kazi?
Okay. Mimi sijajua, labda mngemuuliza sasa.
Lakini na wewe unathibitisha kwamba sasa hivi hamfanyi kazi pamoja.
Mimi siwezi kuthibitisha hilo, athibitishe ambaye ameongea.
Sawa, mimi nakutakia kila la heri bwana kwenye ndinga yako hiyo mpya na maisha mengine yaendelee.
Nashukuru.
Spotlight.